Walhayau, na jambo la kuona haya, shu'batun, ni sehemu kubwa, min al-imani, ya kuonyesha dalili kwamba mtu imani anayo. Kuona haya, binadamu mwenye akili timamu lazima aone haya. Hatumzungumzi mgonjwa wa akili. Mgonjwa wa akili ni mgonjwa wa akili, anaoyafanya si makosa yake, maskini, akili yake haifanyi kazi. Akivua nguo mbele za watu ndo mgonjwa maskini, akitukana mbele za watu ndo mgonjwa wa akili, akili haifanyi kazi. Lakini mwenye akili timamu kama atayafanya hayo, anaambiwa amekosa haya. Na ukiikosa haya, jijue kwamba umeikosa sehemu kubwa ya imani. Uyafanyayo yawe na mipaka yake, uyasemayo yawe na mipaka ya kusema, uwe na mipaka ya kusema. Ujue tu kipimo changu sasa cha maneno kimekiuka mpaka, nasema ovyo. Kwa hivyo haya itakuwa imeondoka. Sheti uwaone haya binadamu wenzako, ndipo utapomwonea haya na Mwenyezi Mungu vile vile. Hukuwaonea haya binadamu unaoishi nao, bila shaka hata Mwenyezi Mungu aliyokuumba na akawaumba na wenzio hutamuonea haya vile vile. Anza kuwaheshimu wale ambao unaishi nao, anza kuwatahayaria, anza kuwaonea haya. Jiulize, hivyo mimi ninatoka mbele za watu hivi sasa, nakwenda mimi huko nje, nitakutana na watu binadamu wenzangu wenye akili timamu. Hivi kweli hivi nilivyovaa inanistahikia mimi? Al-imanu, hiyo ndo imani. Tunazungumza mada hii maksudi ili tupate mafanikio katika ibada kubwa ambayo tunaikabili punde hivi. Ishafika ukingoni, ishapiga hodi. Siku za musimu wa machumi ya thawabu, watu wameandaliwa na Mwenyezi Mungu thawabu ambazo hazina mfano. Ili kuzipata thawabu hizo zahitajia imani ya kweli, na mtu asiwe mdanganyifu katika imani hiyo. Basi alhayau, kuona haya, shu'batun min alimani, ni sehemu kubwa katika jambo la imani. Hivi kweli utatoka mguu mosi mguu pili, mwanamke mno hapo alipo, awatokee watu majiani, na anajijua mimi ni mwanamke, nimeumbwa kike, na mwanamke kapewa vitu vya kike kike, vitu ambavyo ni smaku ya nguvu kumvuta mwanamme, macho yake, kumvuta moyo wake, kuvuta kila kitu. Anajijua mimi ni mwanamke, halafu sheria ya dini yake, yeye ni Muislamu, imempa amri awe na sheria ya kanuni za kuvaa nini na nini, akifunike kitu gani uchi kwake yeye, halafu aje awatokee watu. Huyu amejiuliza kwamba yeye ameamini, lakini hizi haya anazo vipi? Atatoka mwanamke kwenye kadamnasi, watu wamemkabili, ende mgongo wake uko wazi, hapo pale pahala anajihisabu yuko kwenye furaha zake, pale pana waheshimiwa mathalan wakubwa wa utawala, na kama si waheshimiwa, pana binadamu wenzake ambao inatosha kila binadamu kuwa ni kiumbe mtukufu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu amemtukuza binadamu, walaqad karramna bani Adam. Kwa hivyo usimvunjie heshima binadamu mwenzako. Kumvunjia heshima pale ulipokosa haya, pale ukajivalia vyovyote, ukajisemea vyovyote, ukafanya utakavyo, ina maana hukuwaheshimu aliyewatukuza Mwenyezi Mungu, na ukiwavunjia heshima wao umemvunjia heshima yule aliyewatukuza vile vile. Walhayau, na kuwa na haya, shu'batun min al-imani, ni sehemu kubwa ya imani. Lazima uone haya binadamu, ujue unalolisema na ujue unachokivaa, hasa mwanamke.
Hasa mwanamke. Angalau mwanamme mipaka yake ya kuambiwa kwamba yuko uchi, anakwenda utupu, mipaka yake ni midogo, baina surati wa rukba, midogo sana. Lakini mwanamke mipaka yake ya uchi ni mingi, bali mwili wake mzima yeye amekuwa ni aura, isipokuwa ukiondosha uso wake na viganja viwili vya mikono, kama alivyofasiri mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenye aya ya Qur'an ya surati An-Nur, illa ma dhahara minha, alivitaja kuwa ni uso na viganja vya mikono, lakini sehemu zote kwa mwanamke ni uchi. Kwa hivyo mwanamke aliyejitokeza mbele ya binadamu wenzake akiwa hakusitiri maungo yake sawasawa, basi anakuwa amekosa haya, na akiikosa haya amekosa sehemu ya imani. Akiikosa imani hana akipatacho katika ibada yoyote atakayoifanya, maana ibada yataka imani, na ndiyo maana amri ya Mwenyezi Mungu ya kufaridhisha ibada ya saumu ameianza kwa kuwaita waumini, ya ayyuhalladhina amanu, kaweka mbele kwanza imani, kwa kuwa ibada yenyewe itakayofaridhishwa hawezi kuifanya ila awe muumini wa kweli. Baada ya iman ndio ikaja kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, na lengo shabaha si kutiwa adabu wewe mfungaji, bali lengo lake la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa nyinyi ni wacha Mungu. Wacha Mungu maana yake nini? Uje kujikinga na makamio na ghadhabu na mateso ya Mwenyezi Mungu. Hamtaweza kusalimika nayo ila mufanye hayo alokuamrisheni. Falladhi yaqulu bilisanihi, basi yule ambaye atakuwa anatamka maneno kwa ulimi wake, innahu mu'minun, kwamba yeye ni mu'min, wa yashhadu, na akatoa shahada kwa ulimi wake, an la ilaha illa Allah, ya kwamba hakuna muabudiwa ila Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan, na hakika ya Mtume Muhammadi rasulullah, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa ya'mal at-ta'ati, na akatenda mambo ya taa, bijawarihihi, kwa kutumia viungo vyake vyote 360 aliyopewa na Mola wake. Fayusalli, kwa mfano akasali, wayuzaki, na akatoa zaka, wayasumu, na akafunga, wayahiju, na akahiji, ila ghairi dhalika, mpaka kuyatenda mengine vile vile, min al-a'mali, katika matendo yote hayo anayo. Lakinahu, lakini mwenye kutamka hayo na akayafanya aliyoyafanya mema sana mambo hayo katika nguzo za imani, lakinahu, lakini yeye la ya'taqidu, ameyafanya hayo yote haitakidi. Kuitakidi jambo la i'tiqadi pahala pake ni moyoni, sio ulimini. Anaweza akasema shahada zote mbili, na halafu tumesema ya kwamba kitu taslim cha kunuru ya imani ni matendo ya taa, lakini hayo matendo ya taa kama atayafanya mwenye kuyafanya hali ya kuwa haitakidi ndani ya moyo wake kwamba ni taa, anajiona anacheza tu, anajiona ataabika tu, ah, bwana we, haya na mie nimo, lakini haingia akilini, haingia akilini kuwa mtu friji lake limejaa, stoki yake imejaa vyakula, halafu akashindishwa na njaa mchana wa kutwa na kiu. Haya ndo ninakaa katika miji ya Waislamu na wazee wangu Waislamu. Haitakidi kwamba ni ibada. La ya'taqidu dhalika biqalbihi, hayaitakidi hayo kwa moyo wake, wala yusaddiqu, wala hayasadiki. Fahadha munafik. Sasa mambo yanabadilika, pamoja na kutamka kwa ulimi na kutenda matendo ambayo ni sheria ndani ya Uislamu, bado hajavuka mpaka awe anaitakidi moyoni. Hakuitakidi hayo, fahadha munafikun, huyu ataitwa mnafik, annifaqul akbar. Tena amefanya nifaki iliyokuwa kubwa zaidi. Nifaki kubwa ndo nifaki gani? Almukhriju min almillati, yenye kumtoa kabisa katika mila ya Uislamu.
Anaondoka, hayumo tena kwenye Uislamu, madhali haitakidi hayo anayoyatenda kwamba ni mambo ya ibada, Mwenyezi Mungu ameamrisha, huu ni wajibu wangu, anaitakidi kuwa ni mema. Jambo la kuitakidi, fanya utalolifanya, hakikisha kwamba unaitakidi, sio unafata mkumbo wa watu tu, unaitakidi vile ndani ya moyo wako. Na jambo la unafiki, wa huwa sharrun min alkafir, mnafiki anakuwa mbaya zaidi kuliko kafiri alkhalis, kafiri aliyetamka wazi wazi ukafiri wake kwamba mimi siamini chochote, kufufuliwa sio puzi gani, kuna pepo, kuna moto, kuna Mungu, katamka wazi wazi kwamba yeye ni kafiri, basi anakuwa yuko haijambo kidogo kuliko munafiki. Mnafiki anakuwa ni mbaya zaidi. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, dalili kwenye Qur'ani al-Karim inayoonyesha mnafik ni mbaya zaidi kuliko kafir ni kauli ya Mwenyezi Mungu isemayo, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, hakika ya wanafiki watakuwa katika tabaka ya chini zaidi katika moto, kule ambapo ulianzia kwenye ukali mkubwa zaidi. Angalau makafiri watakuwa katika sehemu za juu juu kidogo. Waqala taala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wa minan nasi, na wanapatikana miongoni mwa watu, man yaqulu amanna billahi, ambao husema kwa maneno kwamba sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa bil yaumil akhiri, na tumeamini kwa siku ya mwisho, na anasema ameamini sehemu zote nguzo sita za imani. Kumbe ndani ya moyo wake siri iliyoko huko Mwenyezi Mungu anaijua, ama binadamu wenzake wanaweza kawasimjue, lakini Mwenyezi Mungu mwenye kujua siri hiyo anasema wama hum bimuminina, wala hawakuwa wenye kuamini. Yukhadi'una Allaha, wao wanadhania wataweza kumdanganya Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, pamoja na wale ambao wameamini. Hakika ilivyo ni kwamba wama yakhdauna, na wala hawana wanayemdanganya, illa anfusahum, isipokuwa wanazidanganya nafsi zao. Wama yashuruna, na wala wenyewe hawatambui kwamba wanajidanganya wenyewe. Fi kulubihim maradun, katika nyoyo zao mna uchafu wa ugonjwa. Na maradhi hayo siyo maradhi ya ugonjwa wa moyo na presha na hivi na hivi, la, ni ugonjwa wa unafiki. Wanaugua, wanatamka mengine na wanafanya vitendo, lakini ndani ya nyoyo zao hawakuitakidi. Fi kulubihim maradhun, ndani ya nyoyo zao mna ugonjwa. Matokeo ya ugonjwa huyu ni mbaya sana. Matokeo yake fazadahumullahu maradha, basi Mwenyezi Mungu akawazidishia ugonjwa juu ya ugonjwa. Jinsi Mwenyezi Mungu linavyomghadhibisha jambo la mtu kwamba haitakidi kitu anachokisema, halafu haitakidi anachokifanya. Ama hili jambo Mwenyezi Mungu linamudhi sana. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'aluna, ndo ile aya tuliondoka nayo mwanzo. Enyi wale ambao mmeamini, mbona mnasema msoyafanya? Hili jambo la kusema msololifanya, kabura maqtan inda Allahi, ni ukubwa wa uchukivu mbele ya Mwenyezi Mungu. An taqulu ma la tafaluna, kwamba nyinyi mnasema msiyoyafanya. Fi qulubihim maradhun, wanafiki katika nyoyo zao mna ugonjwa. Fazadahumullahu maradha, na akawazidishia Mwenyezi Mungu ugonjwa juu ya ugonjwa walionao. Walahum adhabun alimun, na watapambana na adhabu yenye kutia uchungu. Bima kanu yakdhibun, kwa sababu ya kwamba wao walikuwa wanasema uongo, na uongo unamaliza imani ya mtu.
Mtume aliulizwa na sahaba mmoja siku moja, ayakunu almu'minu jabanan, hivi anaweza kuwa mtu mu'min hali ya kuwa ni moga moga sana, anaogopa hata mende hawezi kumsogelea kumpiga ufagio, hakadha anaogopa hata mende anamwogopa. Je, bado anaweza kuwa yeye muumini huyu? Mtume alijibu naam, imani atakuwa nayo na woga wake alionao hivyo, naam. Akauliza tena sahaba huyo, ayakunu almu'minu kadhaban, je, anaweza kuwa muumini muongo? Mtume alikuwa ameegemea, alipoulizwa hilo alijiweka sawa, akajibu ala wa shahadati zur la yu'minu kadhaban, hawezi kuwa mtu ameamini halafu akawa muongo. Akawa mtume anarejea maneno hayo, ala wa shahadati zur, mpaka muulizaji akasema ya laiti nisingelimuuliza mtume. Mtume anasema tu, anaendelea tu hivyo hivyo, mara 50 mara 60, anasema hivyo hivyo kwa sababu ya uongo. Walahum adhabun alimun, na watapambana na adhabu hiyo mizayo, bima kanu yakdhibun, kwa sababu ya kwamba wao walikuwa waongo, walilolisema walikuwa wakidanganya. Tahadhari usije ukadanganya katika neno kubwa la imani. Tamko gani? La ilaha illa Allah. Tahadhari Muislamu, usije ukawa muongo katika tamko hilo. Ulipokataa la ilaha la maabuda bihaqqin fil wujud, umekataa kabisa kwamba hakuna anofaa kuabudiwa kwa haki katika vyote vilivyopo unavyovijua na usivyovijua illa Allahu, kisha ukathibitisha kwamba afaaye ni mmoja tu. Kuwa mkweli na ahadi hii, isije ikawa umetamka hivyo halafu kuna mizimu ya jadi na kwenda kutambika kule na kuweka manadhiri na kupeleka mavyakula na kuyafanya ya kuyafanya na kuwaomba unaowadhania kwamba wana uwezo wa kukupa haja yako. Hapa itakuwa umesema uongo. Tamko la la ilaha, nakataa hakuna muabudiwa illa, isipokuwa tunathibitisha muabudiwa Allahu ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Itakuwa umesema uongo, na pia itakuwa umedanganya. Iyyaka naabudu, kauli yako uliosema ni wewe tu Mwenyezi Mungu tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na ni wewe tu Mwenyezi Mungu tunaomba msaada wako, basi itakuwa ni muongo vile vile. Wa mithlu hadha, na mfano wa mnafiki kama huyu tuliomtaja, ambaye haitakidi anaoyasema na anaoyafanya kwenye moyo wake, tankashifu haqiqatuhu, mfano wa mnafiki kama huyu mara hukashifika akawa wazi ile hakika yake kajulikana. Muda mrefu atajitahidi afiche alilonalo moyoni, lakini Mwenyezi Mungu siku moja akitaka atamweka nje, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake ya kwamba ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Hawi Mwenyezi Mungu desturi yake mwenye kuwaachilia ovyo waumini wajione hivyo katika wingi wao na matendo yao wanaoyafanya, kwamba kila mmoja mdhanie mwenzake muumini tu. Hapana, jambo hilo ni ghali sana hilo. Hatta yamiza alkhabitha, mpaka kwanza Mwenyezi Mungu ampambanue aliye mbaya kwenye moyo wake, minatayibi, kutokana na aliye mzuri. Ataleta Mwenyezi Mungu jambo lolote lile, wataanza kujuana watu, ala, mpaka maneno anayoyasema utaanza kujua kama Muislamu asingesema hivi abadan. Qad badat albaghdha'u min afwahihim, zinaweza kudhihiri chuki zao za kuchukia dini kutoka kwenye vinywa vyao. Wama tukhfi suduruhum akbar, basi yale yaliyofichwa na vifua vyao ni makubwa zaidi. Ikiwa mtu siku moja kwenye ulimi wake limetoka neno dhidi ya Uislamu, basi yaliyomo moyoni mabaya zaidi, makubwa zaidi.
Basi mfano wa mnafiki kama huyu, tankashifu haqiqatuhu, siku moja ukaa wazi hakika yake, wayadhharu nifaquhu, na ukatokeza unafiki wake, inda al-imtihani, wakati Mwenyezi Mungu anapoleta mitihani yake mbalimbali duniani, wa muwajahati shadaidi, na wakati wa kutumwa shida mbalimbali zinapopelekwa kwa binadamu. Qala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa minan nasi, na kuna miongoni mwa binadamu, man yaqulu, anapatikana anaosema amanna billahi, sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu. Ala fa idha udhiya fillahi, tahamaki, mtu huyu anapoudhiwa katika mambo ya Mwenyezi Mungu, anaudhiwa katika dini, basi maudhi yale katika dini yakija, jaala fitnata nnasi, anajaalia mateso ya binadamu kaadhabi llahi, kuwa ni sawasawa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ananyanyapaa mateso ya binadamu huku akiwa anamsahau Mwenyezi Mungu kwamba ana adhabu kali zaidi. Inabidi awatii binadamu katika lolote walitakalo, lolote walitakalo inabidi awatii, hali ya kuwa anamghadhibisha Mwenyezi Mungu. Hiyo si imani ya kweli. Fa idha udhiya fillahi, anapoudhiwa katika mambo ya Mwenyezi Mungu, jaala fitnata nnasi, hujaalia mateso ya watu kaadhabi llahi, ni kama adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wa hadha laisa lahu mawqifun thabit, mtu kama huyu anakuwa hana msimamo madhubuti, bal huwa yatadhabzabu, bali yeye huwa anayumbayumba, anakuwa kama nanga ya saa ya ukutani ile, ikitoka kulia inaenda kushoto, hakadha. Yakunu maa almu'minina, anaweza kuwa pamoja na waumini wenzake, in kana lahum fathun, ikiwa kwa hao waumini umepatikana ushindi, wameuteka mji wa makafiri, wamepata mali nyingi za ngawira. In kana lahum fathun min Allah, ikiwa waumini wamefanikiwa kupata ushindi utokanao na Mwenyezi Mungu. Wayakunu, lakini mtu huyu anakuwa tena ma'al kafirina, pamoja na makafiri. In kana lahum nasibun, ikiwa kwa makafiri kumepatikana sehemu ya kitu, hakuna ushindi kwao, kuna nasibun, kitu tu, fungu tu, min adh-dhuhuri, kutokana na kushinda baadhi ya wakati kwa makosa ya Waislamu, walghalabati almuaqqata, na kushinda kwenyewe kunakuwa ni kushinda kwa wakati tu, baada ya muda mdogo watashindwa tena. Alif lam mim ghulibati rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna. Maanake ushindi wa makafiri muda mdogo tu. Hata ukisikia wamechukua miji katika nchi za Talibani, kaa ukijua ni muda mdogo tu, Mwenyezi Mungu atawafagia wakati wote ule. Huenda ikawa Waislamu wana makosa, wamekosea, labda walikuwa wamefika pahala wameingia na overconfidence. Mwenyezi Mungu halitaki hilo, na kujitapa na kujitangazia, Mwenyezi Mungu halitaki hilo. Labda walikosea hivyo, wakajitapa, wakajinata, wakajitangazia, Mwenyezi Mungu atawapiga kibao mara moja tu. Lakini ushindi wa makafiri unakuwa ni wa muda mfupi tu. Bisababi wuqui khalalin fil muslimina, ushindi wa makafiri wa muda mfupi na unasababishwa na mwanya uliotekelezwa na Waislamu kwa makosa walioyafanya. Kuna kitu wamekiepuka, Mwenyezi Mungu anawatia adabu. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi wasfihim, katika kuwasifia watu hawa, alladhina, hawa wanafiki ni watu ambao yatarabbasuna bikum, wanakaa wakikusubirieni mateso, wakikusubirieni maharibiko ya mambo, mharibikiwe. Yatarabbasuna bikum, wamekaa wanavizia kuharibikiwa tu. Fa in kana lakum fathun, iwapo kwenu nyinyi umepatikana ushindi, min Allahi, kutoka Mwenyezi Mungu, qalu, wanafiki hawa watasema, alam nakum ma'akum, mbona mnatutenga jamaa, mbona hatupati ngawira sisi, kwani sisi hatukuwa pamoja na nyinyi bwana?
Wa in kana lilkafirina nasibun, lakini kama itakuwa kwa makafiri ndo kwenye sehemu ya ushindi wa muda mfupi, qalu, watasema vile vile, alam nastahwidha alaikum, je, kwani sisi hatujakupeni nguvu nyinyi makafiri? Mbona mnatuacha mkono? Wanamnaakum, na tukakuzuilieni shari minal mu'minina, kutokana na Waislamu, huku wako na huku wako, huku hawako na huku hawako, mudhabidhabina baina dhalik. Sasa kwa makafiri wanajipendekeza, wanawaambia kwani hatujakuwa mkono mmoja na nyinyi? Alam nastahwidh alaikum,